Pawa pawa, wameishiwa pawa, jezi zao vitenge, wameishiwa pawa. Pawa pawa, walitengeneza vijola mwaka wa jana, mwaka huu wamerudi tena na mabatiki yao.
Kina nani hao GB?
Da Young Africans.
Wamefanyaje? Wenyewe wanakuambia kwamba wamezindua mtoko.
Unajua Jayrutty sio mtu mzuri. Jayrutty ni mtu mbadi.
Jeruti ameingiaje hapo?
Umeelewa? Kwanza amewatia hasara. Walishapeleka oda China wakawa wanatengeneza jezi. Walivyoona tu zile jezi za pre-season za Simba zimetoka tu, ikabidi wabadilishe, wakasema zile jezi zibadilishwe ziwe za pre-season. Wakaenda kupeleka design nyingine. Matokeo yake sasa ubunifu ndo ukazidi kuwa mbovu. Kuna nini? Wameiga, kuna timu moja inaitwa Inogo, iko hapa hapa.
Inaitwa Inogo.
Inogo, umeelewa? Ehe. Wamechukua nao vile vile jezi yao. Wewe Google nenda ingia kwenye Instagram ya Ricardo Momo, nenda kaangalie. Ricardo Momo ametoa jezi ya wale jamaa na ametoa jezi ya Yanga. Ina maana hawana ubunifu. Kumbe walikuwa wanapiga kelele bure, Sheria Ngoi, Sheria Ngoi. Sheria Ngoi ameondoka. Yaani mimi ninachowashauri Yanga, waende wakamuombe msamaha jamaa, wamlipe madeni yake, waingie naye mkataba tena upya. Ubunifu wamekosa kiukweli.
Wametoa jezi tatu na kila jezi wamesema kwamba inazungumza. Ally Kamwe amezielezea kwa undani maana ya hizo jezi. Moja kati ya jezi ambayo ina trendi sasa hivi ni jezi ambayo inaitwa jezi ya kuwakomesha nyewe wapinzani, kwa sababu imeandikwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025, ikitajwa kuwa ni tarehe ambayo nyie mlikimbia kwenye mchezo wa Kariakoo Derby.
Alafu wameweka nini?
Lakini huku juu pia wamesema wamewaweka nyie mashabiki pamoja na viongozi wenu mkiwa mnakimbia kimbia hiyo siku ya tarehe 8, namna ambavyo mlikimbizana.
Yaani hicho labda ndio kitakachofanya wauze jezi yao, kwa sababu mashabiki wao nao hawajielewi. Hakuna jezi yoyote duniani inaweza ikawekwa ujinga kama huo. Umeelewa? Kwanza kitendo cha kuweka kiatu kwenye nguo tayari ushainajisi jezi. Si umeelewa? Nenda kwenye kitabu cha Kutoka kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Kutoka, alafu nenda kamwangalia Musa, Mungu anamwambia nini Musa? Musa, Musa, vua viatu. Hiyo sehemu ni sehemu takatifu. Sasa wewe unachukua kiatu unakiweka kwenye nini? Unakiweka kwenye nguo. Wewe una akili kweli?
Wanasema ni alama ya uwanjani kule kwa Mkapa, kipindi mnakimbia kuna mmoja wenu alikisahau kiatu.
Ndio nasemaje? Mimi siangalii kiatu hicho, siangalii nini. Mimi ninachoangalia Kutoka imesemaje juu ya kiatu. Kiatu kimelaaniwa, kiatu huwezi ukaingia nacho sehemu takatifu. Sasa wewe unachukua kiatu unaweka kwenye jezi yako. Ina maana hata jezi yao ina maana nayo imelaaniwa.
Ubunifu wa GB.
Umeelewa? Ubunifu wa nini? Ubunifu washamaliza, wana ubunifu sasa hivi. Hakuna jezi mle. Yaani zile jezi zao zote zile ukiweka na jezi ya Simba, jezi ya pre-season bado. Yaani hata nusu ya ubora wa jezi wa Simba bado hawajafika. Na sio mimi, wana Yanga wenyewe wanazungumza hayo mambo. Umeelewa? Yaani wana Yanga wenye akili timamu ambao hawako kishabiki wanazungumza msimu huu tumechemka kuhusu swala la jezi. Tukamwombe msamaha Sheria Ngoi arudi aje kututengenezea tena nini? Kututengenezea tena jezi. Lakini jezi hamna, na jezi hizi ubora wa ile jezi ulivyokuwa uko roho. Na ukizingatia msimu huu wameenda kimataifa, wameenda kukutana na nani? Wameenda kukutana na Wiliete Benguela. Anatoa la preliminary stage Yanga nje. Zile jezi haziuziki yani. Mimi zile jezi zitakuja kuuzwa 5,000 5,000. Wewe utakuja kuniambia, mimi nawajua watu wa Yanga.
Moja ya kitu ambacho Ally Kamwe amezungumza ni kwamba ameziona jezi za Simba na ameweka wazi kwamba jezi za Simba ni yani kwa namna zinavyoonekana bora hata dekio. Akiziita dekio ni kama dekio kidogo analionea, kwa sababu anasema amezitazama hizi ndio jezi bora za Yanga kwenye ligi nzima sasa hivi, ila jezi za Simba ni zaidi ya dekio namna ambavyo amezitazama.
Mimi ninachofahamu wana Simba wenyewe mpaka sasa hivi hatujui jezi zetu zipoje. Tumeziona zile zile jezi za pre-season tu. Yaani sisi mpaka sasa hivi tunazifananisha jezi za Yanga na jezi za pre-season, hazifiki hata nusu kwa jezi za pre-season. Sasa yeye amejuaje siri kubwa ya Jayrutty? Anayepaswa kujua siri za Jayrutty ni mkewe Jayrutty. Sasa kama yeye kashaonyeshwa na Jayrutty, sisi hatufahamu hilo.
Anasema yeye ni jasusi, mambo ya kijasusi hayo.
Umeelewa? Yeye nani? Jezi ya Simba, yani sikufichi, jezi ya Simba ni hatari mno. Umeelewa? Jezi ya Simba ni hatari mno. Yaani Ally Kamwe anapaswa kufananisha tu, aachane na lile na ile gauni aliyoshonewa bi harusi siku ya send off. Hivi wewe nikuulize swali. Hivi gauni la send off la bi harusi au vazi la bwana harusi wakati anaenda kwenye send off ya mkewe na zile suti au shera analolivaa bi harusi siku ya harusi, wewe unavyoona ipi kinakuwa bora?
Unazungumzia send off na harusi yenyewe,
Na harusi eh. Ipi inakuwa na nguo bora?
shela yenyewe,
Si umeelewa? Sasa ile jezi ya nani ya pre-season ile ni send off. Ndio ile kila mtu hadi watu wa Yanga wenyewe, God Yanga. God Yanga mwenyewe ameongea na clip ipo. Anamsifia Jerut kwa kutengeneza jezi bora msimu huu. Sasa mimi nani nipinge? Sasa kama umesifia jezi ya pre-season, jezi yenyewe ipoje? Subiri, usiwe na haraka, tarehe 27 tunazima kila kitu.
mnazima kila kitu.
Ile Ally Kamwe ni kazi yake, lazima awatie nguvu mashabiki wake. Wewe ukitaka kujua kwamba hii jezi sio bora, hivi mgombanio aliogombaniwa jezi ya Yanga msimu wa mwaka jana na mwaka huu sawa?
Leo ni weekend, watu wako kanisani.
Hata ile ilikuwa ni siku ya Jumapili au Jumapili ile ilikuwa sio siku ya kanisani. Jezi iligombaniwa iliuzwa mpaka 80,000. Leo jezi yani leo hii jezi wamenunua watu 40,000. Leo hii hamna watu. Watu hapo Jangwani pale wananunua tu. Sasa hivi mijezi tayari watu wananunua nunua ovyo. Jezi ya mwaka jana ya Yanga haikukamatika. Umeelewa? Pamoja ilikuwa ni nini? Batiki. Na batiki kusema mimi hata ukiingia kwenye Instagram ya nani ya Kevo amezungumza tushaachana na mabatiki. Yaani jezi zao za nyuma ina maana ni mabatiki wenyewe wanasema, sio sisi. Ingia kwenye nani ya Kevo utaona akasema batiki sasa basi.
Kabla ya kuzizindua jezi leo, hapo jana afisa habari wa Young Africans alikutana na waandishi wa habari. Moja ya kitu ambacho alikizungumza kwamba jezi ambazo wataenda kuzizindua leo ni jezi ambazo haijalishi wewe utakuwa shabiki wa timu gani, utatamani kuzivaa jezi za Yanga. Yaani utanunua jezi ya Simba, lakini pia utatamani kwa sababu jezi ya Yanga hawaiti ni jezi, wanaita ni mtoko. Umezitazama jezi zote tatu ama mtoko yote mitatu, imekushawishi kununua jezi kati ya hizo?
Malizia kwanza, malizia alisema mtoko wa kimataifa. Si umeelewa?
Mtoko wa kimataifa
Jezi za kimataifa, jezi za kimataifa. Umeelewa? Jezi za kimataifa zinatengenezwa na brandi tano duniani: Adidas, Puma, Umbro, Diadora na Nike. Jezi yao ni chata gani kati ya hizo tano?
kuna mdhamini pale,
Imetengenezwa na kampuni gani? Nimeshakwambia jezi za kimataifa duniani ni Nike, Adidas, Umbro, Diadora, Puma. Ya Yanga ni kampuni gani kati ya hizo tano?
hazipo kwenye hizo tano.
Sasa inakuwa ya kimataifa vipi? Simba waiteje sasa? Tunacheka kwa dharau. Hakuna jezi mle.
Hakuna jezi
Lazima keke. Ukiona unajua kizuri, kizuri huwa mara nyingi kinajiuza.
kinajitangaza, kinajiuza, kibaya kinajitangaza,
Kizuri kinajiuza, kibaya ndo kinajitangaza. Kwa hiyo Ally Kamwe anafanya nini? Sana itangaza.
anakitangaza.
Kwa hiyo maana yake ni kibaya. Lakini kizuri, wewe umesikia kuna mtu wa Simba Jairut mpaka sasa hivi kaita press anamwambia jezi yangu nzuri, jezi yangu ya kimataifa. Umemsikia? Kimya. Yeye anatangaza tarehe ya uzinduzi tu. Wewe ndo unatakiwa uongee jezi ya Simba ina ubora kiasi gani? Sio wewe mwenye jezi. Yaani mimi nataka nikuozeshe mwanangu. Alafu mimi ninakuja mkwe wangu, mwanangu mzuri wewe, mwanangu sio mchezo, mwanangu atakupikia vizuri. Hapa kuna mke hapo? Uzuri wa mke anayejua mume baada ya kumwangalia kwamba huyu ni mke wa aina gani. Sio baba wa mtoto wa kike eti ndo aanze kumwambia mkwewe eti mwanangu mimi mzuri, mwanangu sijui nini, angalia pua yake. Mke hapo kutakuwa hakuna. Si umeelewa? Yaani mwanamke mzuri anajitangaza yeye kama yeye kutokana na matendo yake na vile watu muonekano wake unavyoonekana. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku tarehe 27 ndio mwisho wa maneno yao yote.
Tarehe
27 ndio mwisho wa maneno yao yote. Mwana Simba, toa 250,000 yako upate jezi tatu. Umeelewa? Masaki hiyo. Leo zinduzi wao umefanyikia wapi?
Jangwani, makao makuu.
Yaani pale kwenye maji machafu mbu kibao. Ndio panyikia uzinduzi pale. Kwa hiyo kuna ukumbi pale. Mimi nilijua alivyokuwa anapiga kelele, oh tunazindua jezi, tunazindua jezi. Nikajua labda wanaenda kufanyia kwenye ukumbi gani Diamond Jubilee au Hyatt Regency au wapi Serena Hoteli. He? Kumbe wamefanyikia pale pale Jangwani. Sasa pale wamefanya uzinduzi au wanauza jezi? Kuna kuzindua jezi hapo kuna kuuza jezi.
Vyote vinafanyika GB.
Vinafanyikaje?
Vyote.
Hebu nionyeshe clip hapo wamezindua jezi. Kuzindua unajua? Kuzindua maana ya kuzindua unajua?
Kwa hawajazindua jezi, wameuza jezi.
Wamezindua jezi wala wameenda kuuza jezi. Sio kuzindua jezi. Kuzindua jezi inakuwa ni hafla maalum. Kunakuwa na wageni maalum. Watu wanalipa viingilio vyao. Ndio unaenda kuzindua. Hata filamu Bongo Movie tunaona. Kwani filamu Bongo Movie zinazinduliwaje? Sio watu wanalipa viingilio, wanaingia, kunakuwa na burudani za aina mbalimbali, watu wanakula, wanakunywa, ndio kitu kinazinduliwa. Discovering, unafanya discovering au unauza? Siku ya discover hakuna kinachouzwa. Watu wanauza madukani huko. Kwa hiyo walichokifanya leo pale ni kuuza jezi, sio kuzindua jezi. Ina maana jezi ya Yanga mpaka sasa hivi haijazinduliwa.
Kwenye
Umeelewa? Alafu wameizalilisha.
wameidhalilisha nini?
Umeelewa? Yaani mtu aliyobuni, yule mbunifu aliyefanya ubunifu katika jezi ya Yanga ameizalilisha Yanga.
Kwa nini?
Kuweka kiatu kwenye jezi, kiatu ni laana. Ndio maana watu tunakanyagia chini kwenye mavi, kwenye mikojo tunakanyaga. Leo unachukuaje kiatu unakiweka kwenye jezi ya nini ya timu? Na Mungu ameshasema kwenye Kutoka, anamwambia Musa, alimwambia Isa, alimwambia mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vueni viatu mnapoingia mahala patakatifu. Sasa wewe unachukua kiatu unaweka kwenye nguo yako. Hivyo wewe kanzu ya muumini unaweza ukaweka kiatu?
Ally Kamwe mwenyewe ameweka wazi kwamba kwenye hiyo jezi ambayo unahitaji pia ya kiatu amehusika kwa 70%. Yote hiyo ni jezi ya masimango maalum kwa ajili ya Simba.
Dini hajasoma yule. Umeelewa eh? Dini mule hamna kichwani. Huwezi ukachukua kiatu ukaweka kama nembo. Hata t-shirt, mtafutie t-shirt ambayo ina kiatu. Yaani soli ya kiatu. Kiatu hao asili yao, na ndio maana timu yao kama inalanalana vile. Timu yao si inatoka kanda mbili. Sasa wataacha kuweka kanda mbili kwenye jezi yao. Kwa hiyo wamerudi kwenye nature yao. Maana yake GSM aliotengeneza zile jezi amewatukana Yanga kwamba nyie ni kanda mbili, nyie ni viatu. Ndio maana anawekea maviatu. Mwana Yanga mwenye akili timamu huwezi ukanunua ile jezi ukafanya ukaivaa. Umeelewa? Wane yani abu yani unajua wewe ukitaka kujua ile wana force brand lazima ihusianishe na Simba. Simba hawezi kupambana, kitu cha Simba kiwezi kuhusianishwa na kitu cha Yanga. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Wewe hata kwenye kumi bora haupo. Kwa sababu ya udogo na kutokuwa na ubora wa kitu chao. Wanapiga simu wanajifanyia eti Ahmed Ally. Tukuletee jezi ngapi? Yaani Ahmed Ally anunue jezi za Yanga. Anunue vijola vile. Ahmed Ally anavaa jezi inayotengenezwa na brand kubwa duniani, Diadora. Hapa jezi hata nembo haina, ina nembo gani jezi ya Yanga? Kuna Uhlsport, kuna Diadora, kuna Puma, kuna Umbro, kuna Nike, kuna Adidas. Jezi ya Yanga nembo gani kati ya hizo?
Hiyo hazipo.
Hata nembo dogo dogo hakuna. Mimi naiona GSM tu yani lile ni tangazo. Yaani lile yenyewe wanaosema ndo nembo tu wanatengeneza jezi. Lile yenyewe ni tangazo, wanaitangaza GSM.
Si amelipa pesa lakini
Shilingi ngapi? Jezi moja 1300. Sisi tushatoka huko.
makubaliano.
Yaani jezi miaka 5 bado ndo kwanza mwaka wa 4 sijui huu. Bado ataendelea kuliwa sana. Lakini kwa msimu huu Yanga amechemka. Mimi naongeaga ukweli. Jezi ya mwaka jana kidogo walijitahidi, kasoro ile ya kijani ndio ilikuwa kama nani kama nani ilikuwa kama kitenge cha wax. Lakini ile ya njano ilikuwa vizuri na ile nyeusi kidogo ilikuwa vizuri, ingawa waligaiga TP Mazembe sio wapi huko, waliga nani wale Mbagala Market. Msimu huu jezi wamechemka. Yaani hiyo mtani amechemka. Umeelewa? Ila wanunue tu jezi zao kwa sababu ndio jezi zao. Wasiache kununua, wanunue, wamuungishe bosi wao, lakini kwa kiubora, umeelewa? Wasilinganishe na jezi ya Simba, watapata tabu, wanaweza wakaribu biashara yao. Wasilinganishe, jezi ya Simba ni hatari mno. Yaani ni hatari jezi ya Simba. Cristiano Ronaldo juzi ameposti amevaa jezi ya Simba. Umeelewa? Sasa wanafikiri ni mchezo mchezo. Cristiano Ronaldo
Ameposti amevaa jezi ya Simba.
ameposti amevaa jezi ya Simba.
Sio Ali hiyo.
Na amekwenda Misri kwenda kuangalia mechi ya Simba na Zulfu. Umeelewa? Sasa unafikiri Simba timu ya mchezo mchezo, Simba sio timu ya... Kwa hiyo wasilinganishe vitu vyao. Unajua jezi ya Yanga ni bora kwa hizi timu ambazo hizi Pamba sui nani, Azam sui nani. Hata jezi ya Azam sidhani kama wataifikia. Lakini wasilinganishe na Simba. Ukilinganisha na jezi ya Simba, Yanga hana jezi msimu huu.
Ukilinganisha na jezi ya Simba.
Jezi ya Simba ni jezi nyingine. Chata tu ile dia dola kwanza ni matusi tosha, ni hatari mno. Jayrutty ana balaa. Yaani Jayrutty msimu amekuja kutuheshimisha. Na nakwambia kabisa, watu wa preliminary wa ujenzi wa uwanja wameshaingia Waturuki.
Mapema.
Mapema tu tayari washaanza kazi Bunju. Vipimo nini watu wanaendelea. Ilikuwa ngoma wanze mwezi wa kwanza si wa pili. Mwamba amekasirika anasema uwanja unaanza now. Basi lilikuwa lije mwezi wa 11, basi liko njiani ninaelea now.
Mapema.
Mapema tu, hataki masiala. Ndio maana nawaambia watu wa Simba, nenda kwa Jayrutty, nenda kalipie mabando yako ya jezi. Na sisi watu wa rejareja tunasubiria tarehe 27. Kitendo cha kutangaza tu saa 1 usiku, maduka yote yako wazi. Sunderland patakuwa wazi pale. Vunja Bei atakuwa wazi, Kinondoni, sehemu zote. Umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo Simba msimu huu hatuna masiala, kwenye kila kitu chetu ni bora. Basi ni bora, uwanja unaokuja kujengwa ni bora, mikataba yetu sio ya kufoji ni bora, jezi zetu ni bora, usajili wetu ni bora.
Kila kitu bora
Kila kitu ni bora. Umeelewa?
kimetoka Italia.
Lenki yetu imetoka ni bora. Utaiga nini? Wewe utaiga mkataba, utamwambia mwanachama wa Yanga mwenzio, bwana tuboreshe hapo mkataba ionekane, hata kama utupi hela. Wewe onyesha tu kwamba tumewazidi Simba. Iga sasa na kwenye lenki, nenda kafu kule kawaambie bwana tuweke namba 4 hapo tumzidi Simba. Si unataka kumzidi Simba mkataba? Nenda na lenki ya kafu, nenda kaigeuze ile, wewe uwe namba 4 sisi tuwe namba 5.
Hivi ukichukua hii jezi ya Young Africans na ukachukua ile jezi ya pre-season ukazilinganisha, upi ni mtoko wa kimataifa?
Kaka, mtoko wa kimataifa ni jezi ya nini? Ya pre-season ya Simba. Umeelewa? Yaani jezi ya pre-season ya Simba. Ndio maana nikakwambia Jayrutty ana hatari, Jayrutty ana balaa. Sio umeelewa? Jayrutty ana hatari, Jayrutty ana balaa. Yaani Jayrutty amewasababishia matatizo Yanga. Umeelewa? Yaani msimu hakuna atakachokanyaga cha Simba. Sisi tumeanza jezi, mbona wakuonyesha mipira? Sisi mpaka mipira ni Jayrutty dia dola. Viatu vya kuchezea ni dia dola. Na ni tennis zile za kutembelea wachezaji sandals dia dola. Mpaka boxer ni dia dola. Wewe unafanya mchezo wewe?
JB kwenye hilo Ally Kamwe amezungumza mengi akiwaelekezea nyie baada ya uzinduzi wa hizi jezi na ametoa ahadi. Walizindua jezi za pre-season na wakachukua kombe mbele ya Rayon Sports na ameweka wazi kwamba kwa jezi hizi ambazo ni mtoko wa kibingwa lazima tarehe 16 mtakutana nacho, wanaenda kuchukua kombe mbele yenu.
Uzinduzi wa jezi nyingine na mechi ya tarehe 16 ni nyingine. Yeye aendelee kuonzolomoka tu, lakini kiuhalisia jezi zao msimu huu amechemka. Na ndio maana promo imekuwa nyingi, kelele zimekuwa nyingi. Umeelewa bwana? Ma-influencer wote wamewakusanya, wamewapa jezi za bure wafanye promo ya jezi. Jezi bora haipigwi promo. Jezi bora inajiuza yenyewe. Na ukitaka kuangalia uhalisia kwamba kitu kikiwa bora huwa kinagombaniwa. Leo jezi ya Yanga amegombania nani? Ni peupe pale. Wewe unasema Jumapili eti kwamba watu hawapo, wameenda kanisani.
Kanisani.
Jumapili watu si ndio siku ya kwenda kufanya mtoko? Jumapili ndio siku ya weekend, watu wanatoka, watu wanafanya nini? Mtu yuko free. Sasa uuze jezi Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano mpaka Ijumaa. Siku za kazi, watu wako kazini eti. Jumapili mimi nadhani ndio siku maalum ya watu kwenda kufanya nini? Shopping. Si umeelewa? Window shopping zote zinafanyika siku ya Jumapili. Watu wako free. Yaani kiuhalisia jezi hazina mvuto. Ndio maana hata mgombanio umekuwa wa kawaida. Tayari jezi ya Yanga, jezi imezinduliwa saa 6. Sasa hivi Karume hapo zishatungikwa kwenye vumbi pale. Kuna jezi hapo? Yaani Karume tayari zishatungikwa. Jezi ya mwaka jana ya Yanga Karume mwezi mzima ndio jezi inakuja kuonekana Karume. Leo hii, yani leo hii ninavyokuambia jezi zipo pale zishatungikwa. Zinauzwa 40,000.
Hatari.
Sio umeelewa? Huku kwetu sisi huku Jayrutty mwenyewe ndo anatangaza jezi 45, lakini sisi hata angetuambia 60.
Mnachukua.
Jezi ile dia dola. Wewe unajua maana neno dia dola wewe? Dia dola ni kitu chenye thamani kuu. Neno dia, dia, dia maana yake ni kitu. Dola maana yake thamani kuu. Maana yake dia dola kitu chenye thamani kuu. Wewe unanuaje kwa 45,000? Lakini bosi kwa sababu hataki shida, hana njaa. Bei ya jumla 32,000.
Reja reja.
Na taratibu zote zimetolewa, unakwenda unalipa. Kama unataka kwenda kulipa live makao makuu pale ya Jayrutty Morocco, nenda kalipe. Ukitaka kulipa kwenye mtandao, lipa namba zipo, nenda kalipe. Wewe fanya vyovyote unavyotaka, lakini jezi popote ulipo jezi itakufikia. Na watu wa mikoani wasiwe na wasiwasi. Jayrutty msimu huu amefanya balaa zito. Nakwambia ukiikosa jezi ya mwaka huu utakuwa shughuli yako imeisha.
JB.